Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Na viwe rohoni mwako.
Ndugu zangu, na sasa tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu mwenye huruma, ututie shime katika udhaifu wetu, na sisi tunaokumbuka mzazi mtakatifu wa Mungu, utujalie tutoke katika maovu yetu kwa msaada wa maombezi yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na utawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, sura ya 5 aya ya 14 mpaka ya 21. Kwa maana upendo wa Kristo unatusonga tuking'amua. Mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi wote wamekufa. Naam, alikufa kwa ajili ya wote, kusudi wenye kuishi waishi kwa ajili yao wenyewe, bali waishi kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka. Kwa hiyo kutoka sasa hatuwajui watu kadiri ya ubinadamu wao tu. Zamani tulimuona hata Kristo katika utu wake tu, lakini sasa maoni yetu ni mbalimbali. Basi mtu akiwa katika Kristo ni kiumbe kipya, na yale ya kale yamepita, mapya yamefika. Hayo yote yanatoka kwa Mungu. Yeye ametupatanisha naye kwa ujumbe wa Kristo, akatukabidhi sisi kazi ya usuluhishaji. Yaani Mungu ameipatanisha dunia naye katika Kristo, kusudi asiwahesabie watu tena makosa yao. Akaliweka neno la upatanisho ndani yetu. Basi tumekuwa wajumbe mahali pa Kristo, kwa maana ni Mungu anayeonya kwa huduma yake. Na ombi tunalotoa kwa jina la Kristo ndilo mpatanishwe na Mungu. Yeye amemfanya yule asiyejua dhambi kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili na sisi tuwe uadilifu wa Mungu katika yeye. Neno la Bwana.
Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Sura ya pili aya ya 41 hadi ya 51. Kila mwaka wazazi wake walikwenda Yerusalemu kwa sikukuu ya Pasaka. Alipopata umri wa miaka 12, walikwenda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Baada ya siku zile walirudi kwao, lakini Yesu alibaki Yerusalemu. Wazazi wake hawakuwa na habari. Wakidhani yuko katika msafara, walisafiri mpaka jioni, kisha wakamtafuta kwa jamaa na rafiki. Walipokosa kumwona, wakarudi Yerusalemu wamtafute huko. Ikawa baada ya siku tatu walimkuta hekaluni ameketi kati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Na wote waliomsikia walistajabia ufahamu wake na majibu yake. Walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, "Mwanangu, kwa nini umetufanya hivi? Tazama, baba yako na mimi tumekutafuta kwa huzuni." Naye akawaambia, "Kwa nini mmenitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu?" Lakini hawakuelewa neno alilowaambia. Akashuka pamoja nao, akafika Nazareti, na aliwatii. Mama yake akayatunza maneno hayo yote moyoni mwake. Neno la Bwana.
Hazina ya mambo mengi katika maisha ya mwanadamu. Ndiyo maana nimeona nisome mstari huu ambao utakuwa sehemu ya tafakari yetu. Mama Bikira Maria, tumesikia akaweka mambo yote moyoni mwake. Waswahili wanasema kwamba moyo ni hazina ya kila kitu. Ndiyo maana wote hapa tumetulia hivi, lakini kila mtu ndani ya moyo wake kuna mema, kuna furaha, pengine kuna huzuni, kuna uchungu, mambo ya kila aina. Ila tunapoonekana hapa wote hatuwezi tukajua kila mmoja ndani ya moyo wake kuna nini. Sasa Mama Bikira Maria, tumesikia kwenye somo hili, pamoja na Mtakatifu Yosefu, kila mwaka walikuwa naenda Yerusalemu kwenye hekalu kubwa la Yerusalemu kwa ajili ya kusherekea Pasaka. Pasaka ile ya Wayahudi ya Agano la Kale sio kama Pasaka tunayosherekea sisi sasa hivi. Wao kila mwaka ilibidi waende Yerusalemu kwenye hekalu maalum kubwa kubwa kwa ajili ya kumtolea Mwenyezi Mungu shukurani na sadaka, wakikumbuka kukombolewa kwao kutoka utumwani Misri. Kwa kila Myahudi aliko sehemu mbalimbali alipashwa kuja Yerusalemu kuona Mama Bikira Maria, Mtakatifu Yosefu na Yesu mwenyewe akiwa wakati na miaka 12, basi wakaenda Yerusalemu kwa sababu walikuwa ni Wayahudi, kutimiza ile amri ya Mungu walioipata kupitia kinywa cha nabii wao, kiongozi wao Musa. Lakini tumesikia baada ya shughuli yote ya kuabudu pale Yerusalemu, wakashika safari wakaenda nyumbani. Inafika jioni, wanamwangalia Yesu kijana wa miaka 12, hawamuoni.
Wanawauliza ndugu na jamaa, walidhani kwamba labda na ndugu na jamaa, Yesu haonekani. Wanaamua kurudi walikotoka Yerusalemu. Baadaye wanamkuta yuko hekaluni kama hapa, yupo anaongea, yupo na anasikiliza mafundisho ya wale makuhani pale hekaluni. Sasa kuna sentensi nzuri ambayo mmenisikiliza. Mama Bikira Maria akiwa amehuzunika bila shaka na Mtakatifu Yosefu akawaambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tangu asubuhi tunakutafuta siku nzima. Yesu alijibuje?
Kwa nini mnitafuta? Hamkujua ya kuwa imempasa kuwa katika nyumba ya Baba yangu?
Aha. Kwa nini mnanitafuta na nilipaswa kuwa kwenye nyumba ya mama yangu, baba yangu? Sasa ninyi nyote hapa ni akina mama. Jifikirie wewe ni Bikira Maria, una mtoto wako wa miaka 12, angelikupa jibu la hivyo ungelijisikiaje? Ungelifurahi? Ni wazi usingelifurahi. Lakini Yesu tusifikiri kwamba labda alikuwa na kiburi, yule ni Mungu. Ila mwinjili Luka anataka kuonyesha kwamba, kutufundisha sisi kwamba kuwa ndani ya nyumba ya baba yake, kuwa ndani ya nyumba ya Mungu kama tulivyo hapa kanisani, kwenda wewe kanisani kusali inachukua kipaumbele kikubwa sana. Hata ndugu yako angelikuwa anakutafuta, basi Mungu ni wa kwanza. Lakini kitu kingine, baada ya hapo Mama Bikira Maria ni wazi alikaa kimya kadiri ya Injili, lakini baadaye Mama Bikira Maria akayatafakari yote moyoni. Sasa leo tunaadhimisha moyo safi wa Bikira Maria. Moyo safi wa Bikira Maria. Mama Bikira Maria mnafahamu alikuwa ni binti ambaye alikuwa ameposwa na Yosefu, ambaye kabla hawajafahamiana hawajakaribiana akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akamzaa Yesu. Tumbo la Mama Bikira Maria ndilo tabernakulo ya kwanza. Tabernakulo ya kwanza. Tabernakulo tulizonazo kwenye makanisa yetu Yesu yumo, lakini tumbo la Mama Bikira Maria ndilo limuhifadhi mwana wa Mungu Yesu kwa mara ya kwanza. Sasa fikiria wewe ungelikuwa ni mama yake Yesu. Uzuri nyote hapa ni akina mama. Sijui tungelikuwa na unyenyekevu kama Mama Bikira Maria au tungelienda tunatembea kifua mbele na shingo juu kwamba mimi ndiye mama wa Mungu. Ila ninyi wakina mama mlioko hapa bila shaka mna unyenyekevu wote mlioko hapa, si ndio? Mama Bikira Maria alikuwa na unyenyekevu huo. Lakini ule usafi wa moyo wake, ule usafi wa moyo wake. Tunaposema usafi wa moyo, maana yake ni kuwa safi kwanza bila dhambi, kuwaza yaliyo mema, kutenda yaliyo mema. Ndiyo kuwa na usafi wa moyo. Sio zaidi tu usafi wa mwili, bali usafi wa moyo. Na ndiyo maana Mama Bikira Maria anaitwa Maria Immaculata. Immaculata maana yake ni kitu ambacho hakina doa, cheupe, hakina doa. Ndiyo maana ya Immaculata. Kwa ni moyo safi wa Mama Bikira Maria. Sasa ninyi na kina mama, nyinyi ni kama Mama Bikira Maria. Sherehe ya leo, kumbukumbu ya leo itukumbushe na sisi kuendelea kuwa na mioyo safi. Na ndiyo maana tumeanza na ibada ya kitubio, mara ambapo tumemkosea Mwenyezi Mungu na sisi ni wadhambi, tuisafishe mioyo yetu. Tuendelee kumshukuru Mungu kwa zawadi ya Mama Bikira Maria, mama yetu, lakini tuige mfano mmoja wa kuwa kabisa kwanza na unyenyekevu kama mama yetu Bikira Maria, lakini vile vile mioyo yetu iyatunze yote yale tunayoyapata kwa nia nzuri, na tukiyatafakari makuu ya Mungu, tukiyatafakari makuu ya Mungu. Kristo tumaini letu. Kristo. Huu ni mwaka wa nani katika kanisa? Mwaka wa Mtakatifu Yosefu, na hapa kuna sanamu japo ipo chini kwa sababu ya miundombinu yetu hapa wa mwaka Mtakatifu wa Yesu. Na mwaka huu Mtakatifu wa Yesu ulitangazwa na Baba Mtakatifu Francisco mwaka jana tarehe 8 mwezi wa 12 2020, na utaendelea mpaka mwaka huu tarehe 8 mwezi wa 12 2021.
ambapo kila tarehe 8 mwezi wa 12 2021 kila mwaka tunakumbuka sherehe ya Mama Bikira Maria. Sasa Baba Mtakatifu lengo lake la kuweka mwaka huu kutenga rasmi kuwa kwa ajili ya Mtakatifu Yosefu ni kutaka kutukumbusha sisi na kutupa nafasi ya pekee wewe na mimi tuweze kujikumbusha na kutafakari juu ya Mtakatifu Yosefu. Niwaambie kabisa, hata ukisoma Biblia Agano Jipya, kati ya watu ambao maisha yao hayakuandikwa sana ni Mtakatifu Yosefu. Ndiyo maana hata sasa hivi nikikunyanyua nikasema hebu ongea chochote juu ya Mtakatifu Yosefu, ni wazi haraka haraka tutasema alikuwa ni mchumba wake Mama Bikira Maria, alikuwa amemposa si Bikira Maria na kadhalika. Alikula, labda alifanya shughuli ya, ni wazi shughuli ya useremala, lakini hatukuti mambo mengi. Japo kanisa, mababa wa kanisa, hata wataalamu wa Biblia wanajaribu kutoa kutoka kwenye Biblia kuangalia kwamba Mtakatifu Yosefu alikuwa ni mtu wa namna gani. Na kwa ufupi kabisa, Mtakatifu Yosefu tunafahamu ni mume wake Mama Bikira Maria. Alifanya kazi gani? Tunavyofahamu ya useremala. Kwa ni wazi yeye kama baba mlishi wa familia takatifu aliitunza ile familia ya Yesu na Mama Bikira Maria. Sio kwamba kwa vile alikuwa ni ndiye sasa anamtunza Yesu mwana wa Mungu labda alilala hakufanya shughuli yoyote. Hapana. Ni kama Mtume Paulo alifanya kazi ya kushona mahema kusudi asiwe mzigo kwa wale anaowahubiria Injili. Na ndiyo maana waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, Paulo anaandika anasema kwamba asiyefanya kazi Mwenyezi Mungu hataki tuwe wavivu. Kwa hiyo Yosefu alijishughulisha kama baba yoyote wa familia, na Mama Bikira Maria na yeye alijishughulisha kama mama yoyote wa familia, na hasa kumlea mtoto Yesu. Kwa hiyo Yosefu alikuwa ni hivyo. Lakini wazi hatupati habari zake nyingi, lakini tunaweza tukatafakari na kuona kwamba Yosefu alikuwa ni mtu wa namna gani. Lakini katika maandiko, Injili karibia zote tatu, hasa Injili ya Mathayo na Luka, tunaambiwa kwamba Bikira Maria alipopata habari kwamba atapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Yosefu akagundua mama Bikira Maria ana mimba. Yosefu alipanga kufanya nini?
Mwacha kwa asili.
Kumwacha kwa siri. Kwa karne ya kwanza, binti wa Kiyahudi au mama wa Kiyahudi kuchukua mimba bila mwanamume rasmi ulioolewa, adhabu ilikuwa ni kupigwa mawe na kufa. Na wanasema Yerusalemu wakati huo, hata sasa hivi kuna mawe mengi, ni nchi ya milima, ni kama hapa Ifucha. Sasa fikiria uwe hapa upigwe mawe mpaka kufa, mpaka ufe. Na hapa mawe hutafuti hapa, hata hapa tulipo unapata jiwe. Sasa Yosefu akaona ili nisimwaibishe mama huyu, binti huyu, na Bikira Maria wakati huo miaka kama 12 mpaka 14 umri wake wanakisia, kwa sababu wakati huo mabinti wa Kiyahudi walikuwa wanaolewa wakiwa wadogo. Akasema nimwache kwa hasira asije akapigwa mawe binti wa watu. Lakini akiwa katika maisha hayo akapata maono kutoka kwa Mwenyezi Mungu, akasema usimwache huyu mama, huyu binti, ni kwa uwezo wa Mungu, uwezo wa Roho Mtakatifu amepata mimba hii. Na Yosefu akamchukua Bikira Maria mpaka akajifungua. Tunasikia habari zake kule Bethlehem pale, akajifungua katika mazingira ya kulishia ng'ombe. Yesu akakuwa na kadhalika kama tunavyofahamu. Mimi kwangu Mtakatifu Yosefu ni sifa nyingi tunaweza tukampatia, lakini niseme machache. La kwanza, kitendo cha Mtakatifu Yosefu kuwa baba mlishi wa familia ile, kuwa mchumba wa mama Bikira Maria, yaani kuishi katika nyumba moja na mama Bikira Maria na Yesu, hicho ndicho labda kikubwa kuliko yote. Nimesema pale mwanzo, wewe ungelikuwa ndiye Bikira Maria umemzaa mwana wa Mungu, ungelijisikiaje? Labda ungekuwa na furaha moyo ukapasuka. Yosefu kwamba mimi ndiye namtunza huyu Yesu. Na pengine mwanzoni pengine hakujua Yosefu, pengine hakujua, lakini wazi kadiri Yesu alivyokuwa na walivyomkuta hekaluni, kwa mfano miaka hiyo 12, Yuko hekaluni, walishaanza kugundua kwamba huyu sio mtu wa pekee, lakini wazi walijua sana pia, kwa sababu walishatangaziwa na malaika kwamba huyu atakuwa huyu ni mwana wa Mungu. Lakini mambo mengine kama mwanadamu asingeweza kutambua ya mwaka mmoja mbele, miaka 10 mbele, ni Mungu tu Yesu mwenyewe anayeweza kuyatambua yote, kwa sababu ni Mungu. Kwa hiyo kile kitendo cha Mungu kumteua kuwa baba mlishi ndicho kinampa heshima ya pekee Mtakatifu Yosefu. Lakini la pili, Yosefu na mwenyewe unajua ni alikuwa na usafi wa moyo. Tumeambiwa na tunafundishwa kwa kuishi na mama Bikira Maria, si kwamba alikuwa na mahusiano ya kimwili na mama Bikira Maria. Japo utasikia watu wanasema kwamba Yosefu kwanza, utasikia kwenye habari wanasema kwamba Yosefu alikuwa ni mjane, alishakuwa na mke wa kwanza akapata watoto 6, akawa mjane ndio akaja kumwoa Bikira Maria. Alafu wengine wanasema si unaona hata Mtakatifu Yosefu anavyoonekana na sura ya uzee, alishafiwa na mke wake zamani. Watu wengine wanasema, unaona. Wengine wakisoma kwenye Biblia akasema si ndugu zake na Yesu wako hapa, wanasema mama Bikira Maria na mwenyewe alikuja kuzaa watoto wengine wadogo zake na Yesu. Lakini ipo kwenye Biblia, mshawahi kuisoma nyie? Haipo. Kwa hiyo hayo maneno mkiyasikia wala myapuuze wala msiyasikilize. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo waliishi kwa usafi wa moyo. Sasa hii inatafakarisha ninyi akina mama? Akina mama, siku hizi binti zenu wanaolewa, lakini tunafungisha ndoa wengine wana miaka 2, 3, 4, wanakuja mnasema kupasha moto ndoa, si ndio? Wengine wanasema, lakini wanafunga ndoa. Haya, ni wazi vijana wapo na mabinti wanaofunga ndoa zao wakiwa vijana kabisa, lakini wengine tunawafungisha ndoa altareni, binti na mimba, kwanza unakuwa na wasiwasi asije akajifungulia altareni. Wengine anaweza asiwe na mimba, lakini walishafahamiana zamani. Kwanza wanapokuja kuambia baba, nimepata mchumba, binti huyu au nani, walishafahamiana. Mnanielewa ninachotaka kusema? Ninyi ni watu wazima. Sasa ninyi mna jukumu la kulea familia. Mama ndiye msingi wa familia. Mabinti zenu, vijana wenu, tuendelee kuwakumbusha haya. Msisite kuwakumbusha kwamba vijana wa siku hizi ndivyo walivyo. Hapana, wewe timiza wajibu wako. Tuko pamoja kina mama. Lakini la pili ambalo vile vile ningependa kuwashirikisha, mnafahamu Tabora tuna madhehebu mengi ya Kikristo, tuna Waislamu na Wakristo madhehebu mengine. Hebu tujitahidi watoto wetu, vijana, wavulana, wasichana, tujitahidi na tuhamasishe waoane wakiwa wote ni Wakristo wa Katoliki. Ni kwa sababu moja, wote wakiwa ni Wakatoliki, maana yake ni kwamba watasali pamoja, watoto watawalewa pamoja. Asubuhi mmoja akienda msikitini, mwingine akaenda kanisani, wale watoto watakuwa na imani gani? Itakuwa ni shida. Ila mimi nawauliza ninyi akina mama, najua mna watoto wenu ambao wameolewa na kuoa madhehebu mengine, sio shida. Lakini nana alishamwambia mtoto wake kwamba fanya hivi, mtafute mchumba wa Katoliki. Padre Karoli yuko hapa ni shahidi, alikuwa ananisimulia kwao kule Cheyo kuna mzee mmoja, kijana wake huyo mzee alikuja akamwambia huyo kijana wazazi wake kwamba nimepata mchumba. Huyo mchumba Padre Karoli alikuwa na wazehebu gani? Alikuwa ni Moravian. Baba yake akamwambiaje kwa maneno yake? Akasema simtaki, leta Mkatoliki. Na hapa akaishi hapo kuwa na majadiliano. Yule kijana alienda kumtafuta Mkatoliki na akamuoa. Sasa ninyi akina mama, na hasa akina mama, si unajua kidogo nyie mnakuwa na mioyo na mapendo yenu. Sasa utafanyaje binti yangu? Mchukue tu huyo uliyempata. Umeelewana? Hebu tujitahidi kidogo kuwa na msimamo. Usije ukadhani kwamba binti yako au kijana wako yule aliyempata akimkosa hatapata mwanamume mwingine au hatapata mwanamke mwingine. Sisi ndio tuko maofisini, ninyi mnafahamu kule mitaani, ninyi mnakuja ofisini kwetu.
Kwa mashauri na nini. Kwa kweli sawa na ndoa za Katoliki zina matatizo, Mkatoliki na Mkatoliki ni wazi, lakini wakiwa dhehebu moja ni kitu ambacho ni kizuri sana. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa kina mama hilo tulizingatie. Lakini kitu kingine, tuendelee kumwenzi Mtakatifu Yosefu. Mapadre wenu wameishawaambia juu ya Mtakatifu Yosefu, na mwaka huu kila mwezi una kikundi maalum. Kwa mfano mwezi wa 6 ni vijana, mfano mwezi wa 9 ni vyama vya kitume. Na ndiyo maana kabisa kwa moyo wa dhati nipende kuwashukuru mwenyekiti kabisa wa WAWATA Jimbo Mama Tegete na kamati yako tendaji na akina mama wote mliofika hapa, hata wale ambao wako maparukiani kwa ambao hawakuweza kufika, kwa jinsi ambavyo mmekuwa na mshikamano. Lakini kwa namna ya pekee siku ya leo mmesafiri kutoka mbali, na paroko wa Sikonge ameniambia kuna wengine wanatoka Kitunda. Mko wapi wa Kitunda? Amsha mikono. Mpo Kitunda Sikonge? Wapi wapi wapi? Wapo. Hebu simameni. Naomba tuwapigie makofi kidogo hapo. Haya, kaketini. Juzi nilikuwa Sikonge. Wanakotoka ni kilomita kama 250 kutoka hapo. Kutoka hapa mpaka Sikonge ni kilomita 70. Kutoka Sikonge mpaka wanakoenda kuna hifadhi ya taifa kilomita karibia 180. Kwa kina mama hongereni sana. Nilikuwa majuzi kwenu, hongereni sana. Kwa hiyo naona sadaka aje hapa afanye hija kwenye mlima huu, na tunamshukuru Baba Askofu Mkuu kwa kuona sehemu hii inafaa, Askofu Mkuu kwa kujenga kanisa hili, lakini kwa michango yenu. Na leo mtampa Baba Askofu zawadi bila shaka, si ndio? Mimi nategemea hiyo, bila shaka haiwezi kukosa zawadi ya kumpa. Unaona? Tunawashukuru sana. Kwa muendelee na moyo wa ibada. Na kitu cha pekee, jana nilikuwa naongea na Baba Askofu, akaniuliza hivi wala kina mama wana utaratibu gani wa kupata chakula pale mlimani Ifucha? Nikasema kadiri mwenyekiti Mama Tegeta alivyoniambia, wanafunga siku hiyo. Mmefunga bila shaka. Mungeliweza kula. Wanaume pengine wangeweza kuwa labda na chakula na nini, lakini nyinyi mmefanya nini? Mmekuja, maana yake kusali na si vinginevyo. Na hija, namalizia mahubiri yangu sasa. Hija maana yake mtu anatoka nyumbani anafanya safari ya kiroho, na atatoka sehemu moja kwenda nyumbani. Anaanzia nyumbani anaenda sehemu ya hija ambayo ni mahali patakatifu, mfano mlima huu wa hija. Anapotoka nyumbani anakuwa na nia ya kwenda kufanya hija, na anapofika pale anasali kama mlivyosali, na anaporudi nyumbani anapashwa arudi akiwa safi na kupeleka baraka zile kule nyumbani. Kumbe ninyi ni kama Mama Bikira Maria na Yosefu waliofanya hija kutoka kwao kwenda Yerusalemu mlimani kwenye sherehe. Ninyi ni sawa na Ibrahimu baba yetu wa imani aliyefanya hija kutoka alipokuwa anakaa mpaka Mwenyezi Mungu alipompeleka ambapo alikuwa hapajui. Ninyi ni kama Waisraeli waliotoka Misri wakafanya hija wakiongozwa na Mwenyezi Mungu kutoka Misri mpaka nchi ya ahadi. Ninyi mmefanya hija hiyo. Kwa hiyo muendelee na moyo huo. Tunategemea na UWAKA watakuja, na vyama vya kitume mwezi wa 9 wote watakuja. Naona mnatabasamu na cheka. Sawapo akina baba, mnaweza mkacheka sana, sawapo baba. Lakini watakuja na wenyewe na vyama vingine. Tarehe 26 kutakuwa na vijana hapa na wenyewe watakuwa na baba askofu mkuu. Makundi mbalimbali yatakuja hapa kufanya hija na kusali, na hasa mwaka wa pekee wa mama wa Mtakatifu Yosefu. Na hivyo tunaporudi nyumbani, mpeleke baraka hizi tutakazozipata kutoka kwa baba askofu mkuu, na mkiwa kituo hiki ambacho kimewekwa chini ya ulinzi wa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili na Mama Teresa wa Calcutta. Ni watakatifu wawili ambao baba askofu mkuu aliamua kituo hiki chini ya usimamizi wao. Muendelee kuwaomba. Mnapokuwa huko kwenu siku yoyote, unaweza ukawa we mwenyewe, watu wawili watatu, Njoo hapa usali. Hapo juu mmeona kuna misalaba, njoo msali. Huo ndio utakatifu tunaoutafuta. Hapo utapata usafi wa moyo. Hiyo ndiyo silaha pekee ya kufanya hija na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki sana na aendelee kuwategemeza katika yale yote mema mnayoyafanya mnapoendelea kumtafuta Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Ninyi mliokusanyika leo kwa moyo wa ibada, mjaliwe kurudi mkiwa na mapaji ya furaha za kiroho na tuzo za mbingu.